Mtazamaji wa Kishamba TV, kama unavyojionea mbele yako ni Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro akiwa na baadhi ya wadau wa michezo nchini, ambapo akiwa anapokea zile baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo hivi ni mahususi kwa ajili ya kupeleka kule mkoani Manyara ambapo kumetokea maafa au kumetokea janga lile la mafuriko kutoka wilaya ya Hanang kule mkoani Manyara. Sasa wadau mbalimbali tumeona serikali ikifanya kila ambacho walikuwa wanakifanya kwa kutoa baadhi ya misaada mbalimbali, lakini hapa tunamshuhudia Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro akiwa na baadhi ya viongozi wa BMT, lakini na wadau wa michezo wakiwa wakimkabidhi Mheshimiwa Waziri msaada huu, baadhi ya vyakula na vinywaji pamoja na taulo za kike, wakiwapelekea wale wahanga wa janga la mafuriko kule wilayani Hanang. Na sisi kama Kishamba TV tuko hapa. Sasa yanayofuata hapo ni makabidhiano ya ule baadhi ya vitu ambavyo vimezungumzwa hapo, na mambo mengi sana yameendelea hapo, yamezungumzwa. Waziri amezungumza, lakini Steven Mguto amezungumza na yeye, lakini pia wadau wa michezo pia, lakini pia uongozi kutoka Watercom pia nao umezungumza, na sio tu Watercom bali hata waandishi wa habari pia wamechangia katika kutoa msaada huu. Hayo ni makabidhiano ambayo yanayofanyika hapo sasa hivi, ni makabidhiano ya hicho ambacho kimetuleta hapa, na hii yote ni kwa sababu tu ya kuweza kuunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kusapoti wale wenzetu ambao wamepata majanga kule mkoani Manyara katika kata ya Hanang. Sisi kama Kishamba Media bado tunawapa pole wale wote ambao wamepatwa na majanga hayo, na ndio maana tumeungana nao waandishi wenzetu na vyombo vingine vya habari kuweza kuunga mkono katika kufanikisha kile ambacho kimewakuta wenzetu. Bado huyo ni Steven Mguto naye akipata picha ya pamoja hapo na Mheshimiwa Waziri katika kulifanikisha hili swala. Nadhani shughuli yetu imeishia hapo, na ndio bosi ambaye naye ameweza kutoa baadhi ya vyakula ukiwemo unga na mchele. Yote ni kufanikisha tu kile ambacho Watanzania kwa pamoja tumeungana, ikiwa leo